Marekebisho katika uchaguzi huu mdogo uliopita hawatashiriki kwenye uchaguzi mdogo unaofuata. Nini kauli ya NEC kwenye hili?
Labda niseme kwanza kwa bahati mbaya sana sisi katika orodha tuliopewa na msajili wa vyama vya siasa hakuna kinachoitwa UKAWA. That's one. Pili, kushiriki kwenye uchaguzi ni hiari ya chama. Hakuna sehemu yote kwenye katiba au kwenye sheria kwamba lazima ushiriki uchaguzi. Ni hiari ya chama na chama kimeundwa kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Tatu, mifumo ya kisheria ipo mingi ya kushughulikia changamoto. Kuna mfumo wa kushughulikia changamoto wakati wa kampeni ni kupitia kamati za maadili. Kuna mfumo wa kushughulikia malalamiko wakati wa upigaji, kabla ya kupiga kura kwenye chumba cha kupiga kura, kila wakala anapewa fomu namba 14 kuijaza kuonyesha kuridhika au kutokuridhika na utaratibu. Mfumo mwingine ni mfumo wa wakati wa kuhesabu kura. Mfumo huu unatumika wakati ule kwenye kupiga kura ndani ya chumba cha kupiga kura wakati wa kuhesabu kura. Wakala wa chama anapewa fomu namba 16 aweze kuonyesha kuridhika au kutokuridhika na utaratibu mzima wa kupiga kura. Mfumo mwingine wa mwisho ni kwamba ni kuwasilisha lalamiko mahakamani baada ya upigaji wa kura kwa mujibu wa kifungu namba 115 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 105 na 109 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa. Hiyo ndio mifumo iliyopo. Huo mfumo mwingine ambao nataka kuwepo, siuoni mfumo nataka kujadili kuhusu nini na malalamiko ni kuhusu eneo gani. Usiseme tu kama kwa uwazi, sisi tunasema kwamba uchaguzi wetu wa serikali za mitaa wakati uliopita sio wakati 43 ulikuwa uko mzuri. Sasa ni eneo gani ambalo mnadhani wanasema ukutane nao? Sisi tuna utaratibu kukutana na vyama vya siasa. Tuna utaratibu huo upo wa kawaida tu. Na tunajadiliana mambo mengi kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini usije ukasema kuna changamoto kutoka kwenye uchaguzi uliopita. Mifumo ile uliitumia kwa si malalamiko hayo? Na bado mfumo upo wazi wa mahakama ni siku 30 kwa mfano uchaguzi huu kwa sisi amekuwa kwa mahakamani kama hukuridhika na utaratibu wa kupiga kura kule. Kwa tungedhani kwamba watumie mfumo huo. Sisi tukikutana tujadili mambo mengine, lakini sio kama eti iwe kigezo kushiriki uchaguzi kwa sababu changamoto hazijajadiliwa. Mfumo ile ya kawaida ulifuata kuwasilisha changamoto zako hizo.
Tume itahairisha uchaguzi kama ambavyo hivyo vyama vinadai.
Kuna sababu nne za kuahirisha uchaguzi. Sababu ya kwanza ni kufariki kwa mgombea. Sasa nikuulize swali, kuna mgombea amefariki? Utaahirishaje uchaguzi wakati mgombea hajafariki? Hiyo sababu ya kwanza. Na hiyo kwa mujibu wa kifungu namba 49 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 51 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa, kwamba iwapo baada ya uteuzi, saa 10 baada ya uteuzi mgombea akawa amefariki wakati wa uteuzi au wakati wa kupiga kura bado kupiga kura unaendelea na mgombea akawa amefariki, basi tume itaahirisha uchaguzi na kuteua siku nyingine ya uchaguzi. Kwa sasa unaahirisha, kuna mgombea amefariki? Ya kwanza. Lakini ya pili ni kutokuwepo kwa mgombea. Pengine ni kutokuwa mujibu wa kifungu namba 50 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 52 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa inasema iwapo itatokea jambo moja, pengine amefariki mgombea au sababu nyingine yote imetokea mgombea hakupatikana, basi tume itaahirisha uchaguzi. Leo ndo kwanza fomu zinatolewa, mgombea hajapatikana, unaahirishaje uchaguzi? Lakini sababu nyingine ni kutokea ghasia au fujo kubwa sana wakati wa kupiga kura. Zikitokea ghasia na fujo hizo kwa mujibu wa kifungu namba 67 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu namba 68 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Mitaa inasema msimamizi wa kituo atasimamisha uchaguzi. Leo unasema tuahirishe uchaguzi, kuna fujo zimetokea, uchaguzi tumeshapiga kura au uchaguzi unaotangaza, unaahirishaje? Na ya mwisho ni kufungamana kwa kura. Iwapo kwenye uchaguzi wakatokea wagombea wamefungamana kwa kura na kura moja tu pengine ingempa mtu ushindi. Kumbuka uchaguzi wetu Tanzania tuna mtu anashinda kwa kura moja au mbili, inategemea na wingi wa kura. Kifungu namba 77 kifungu cha pili na kifungu namba 78 kidogo cha pili cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa kinasema wanapokuwa wamefungamana hao, uhesabuji wa kura unarudiwa. Wakifungamana tena, msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi anataarifu tume kuahirisha uchaguzi. Hayo manne kuna ambayo yametokea? Kama hajatokea unasemaje tume iahirishe uchaguzi? Hizo ndio ground ambayo tume inaweza kuahirisha uchaguzi, sio zaidi ya hapo.
Lakini wamelalamikia kwamba wanaomba uhairishwe ili wapate muda, wadau wapate muda wa kujadili.
Waendelee na mfumo, sio swala kuahirisha uchaguzi. Kama nakwambia hivi unaahirishaje kwa kifungu kipi?
Tume inapoteza majukumu yake ni kwa mujibu wa sheria. Ukisoma kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 kinasema spika wa bunge ataarifu mwenyekiti wa tume uwepo wa nafasi wazi za ubunge. Spika wa bunge atatimiza majukumu yake ya kisheria na kikatiba kumtaarifu mwenyekiti wa tume. Kwa mujibu wa kifungu namba 37 kifungu kidogo cha kwanza B kinasema baada ya kupokea taarifa hiyo zisiwe chini ya siku 20 na sizidi siku 50 tangu tendo lote kutokea la kuwa ile nafasi ya ubunge iko wazi, tume lazima ianze harakati za kujaza hiyo nafasi. Siku 50 zimekaribia kuisha. Ndio maana tunafanya uteuzi tarehe 18, ni siku ya mwisho ya 50. Unaahirishaje uchaguzi kwa kifungu kipi? Tume ipo kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya sheria. Wewe ukisema unakuja, njoo na kifungu cha sheria kina kipi kinachotupa sisi uwezo wa kuahirisha? Wakati mifumo ya kawaida kuahirisha malalamiko ipo. Kama kuna changamoto kule kwenye uchaguzi uliopita, mahakama zipo, nimesema. Nasema liko lako nalipo kwa mujibu wa sheria kabisa nimetaja. Kama ni uchaguzi wa serikali ya mitaa ni kifungu namba 107 na kifungu namba 109 cha sheria ya serikali ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kipo wazi. Huwezi kuahirisha tume kwa sababu sheria inakutia kona, inakutia kabali. Kwa lazima utimize jukumu hilo.
Nini kauli ya tume sasa endapo vyama hivi vitaendelea kushikilia msimamo huo?
Yaani nimesema ni hiari tunaruhusa, yaani tume haiko hapa kumkonvinsi mtu ashiriki au asishiriki. Tume iko kutengeneza mazingira ya kufanya vyama vishiriki. Kwa sasa isiposhiriki, atakayeshiriki akiwa mmoja anapita bila kupingwa. Ndio utaratibu unaokwenda. Hakuna sehemu yote ya katiba, hakuna sehemu yote ya sheria inayosema asiposhiriki karibu kwenye uchaguzi basi unaahirishwa. Haipo hiyo. Atakayeshiriki sasa hapo ndo unakuja ile kifungu nilichokuambia kutoka mgombea pale. Iwapo vyama vyote 19 visiposhiriki, lazima tume itatangaza tena. Hadi katika vyama 19 vikishiriki viwili uchaguzi unakwenda. Katika vyama 19 kishiriki kimoja uchaguzi unakwenda. Ila vikisusa vyote tunakwenda kusema kifungu namba 50, kifungu namba 52 tunaahirisha uchaguzi kwa sababu wagombea hakupatikana hata mmoja. Kwa hiyo ni sihi tu kwamba watumie mifumo iliyopo ya kawaida ya kuwasilisha malalamiko hayo. Wakati ule wa kampeni watumie mfumo ule wa kuwasilisha kwenye kamati za maadili. Wakati wa upigaji kura kabla hujaanza watumie fomu namba 14 kuwasilisha malalamiko yao. Wakati wa kuhesabu kura watumie fomu namba 16 kuwasilisha malalamiko yao. Baada ya uchaguzi watumie kifungu namba 115 kuwasilisha malalamiko yao mahakamani kama ni masuala ya ubunge. Watumie kifungu namba 107 na 109 kuwasilisha malalamiko yao kwenye mahakama ya hakimu mkazi kama ni kulalamikia masuala ya udiwani. Ndio mifumo iko wazi hiyo.
Na tume kusimamisha uchaguzi wa Longido kutokana na kesi kudaiwa kuwa na kesi mahakamani.
Nashukuru sana. Labda kwanza niseme nimesikitishwa sana na kauli ya kusema kwamba eti wametuandikia barua kuhusu kusimamisha uchaguzi wa Longido eti hatujawajibu. Ni kauli imenisikitisha sana. Tulipata barua kutoka kwa mwenyewe Mheshimiwa Ole Nangole, tukamjibu. Nikapata barua kutoka kwa wakili wa Ole Nangole, nikamjibu. Nikapata barua kutoka kwa katibu mkuu wa Chadema, nikamjibu na kuongea naye kwenye simu. Sasa leo wanaposema kwamba eti tume imetuandikia barua tujajibu kuhusu jimbo la Longido, ndio nakwambia nimesikitika sana. That's one. Two, ukisoma kifungu namba 113 cha sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema, labda kabla sijasema niseme Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inaitisha uchaguzi baada ya kupokea taarifa kutoka mamlaka husika. Kwa mfano nimesema hapa Spika wa Bunge akitaarifu tume uwepo wa nafasi wazi, ndio tunaenda kwenye uchaguzi. Kama ni kesi imepelekwa mahakamani, mahakama inapotoa hati ya kuthibitisha kwamba kesi imekwisha na imefuta ule uchaguzi, ndio tume inakwenda kwenye uchaguzi. Tarehe 7 mwezi wa 11 tulipokea hati ya mahakama kwa mujibu wa kifungu namba 113 kikitaarifu tume kwamba hakuna swala la hakuna wasema proceedings za kuhusu hilo jimbo la Longido zinaendelea. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba wao wafuate utaratibu ule ule kama nilivyosema. Tume ilipewa taarifa na mahakama kuu. Wao wasilalamikie tume, na tume tulishawajibu. Ndio maana jana nikasema wanapaswa kuwa wa kweli. Kwa hiyo tume itaendelea na utaratibu huo mpaka mamlaka husika itaposema vinginevyo. Kwa hiyo si sahihi na si vizuri kuilalamikia tume, kwa sababu tume inatimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.